Kuhusu pembejeo waziri.
Pembejeo.
Pembejeo. Pembejeo hapa imefika, kabla ya kufika tumehakiki mashamba. Tukajua kwamba kila mkulima amehakiki shamba lake na namba amepata.
Ndio.
Sasa cha kushangaza, watu wengine wamepata namba, wakienda pale kuchukua dawa, wanaambia wewe hapa huna jina. Sasa watu wengine majina yao kule hayajarudi.
Ndio.
Wakienda kuhakiki pale wanaambia wewe jina lako halijarudi. Lakini ukichukua na jina lile lile ukapeleka makao makuu, wanakuambia jina hili dawa amechukua Mwenge. Jina hili dawa amechukua Namunda. Na mambo yote yanasababisha Manjavila. Anasababisha bwana shamba Manjavila. Yeye mwenye shamba lake la mapato. Hapo sasa la kushangaza la mwisho. Juzi juzi serikali ilisema kwamba wananchi wote wasio bado kuhakikiwa wahakikiwe tena. Manjavila akakusanya madaftari yote katika vijiji, akakaa nayo nyumbani kwake, akaona wasajili watu nao wataka yeye. Mwenge B na Mwenge A hawajasajiliwa. Uongo kweli? Sasa Mheshimiwa Manjavila uondoki naye hapa, tumtaki, tafutie sehemu nyingine ya kufanya kazi.
Shamba ambalo la kwangu mtu amezunguka, hata nikinunua mwenyewe binafsi sasa siwezi kupiga mifuko miwili dawa ikawa imetosha. Wamekuja kuhakiki, matokeo yake tunakwenda kupata dawa, wananipa mfuko mmoja na nimepata mwezi wa 8. Na kama mwezi huo wa kwanza walioanza kuigawa pembejeo hadi leo, ina maana mkorosho tunapuliza mwezi mmoja mara ngapi? Na mpaka leo hatujui kwa kupata dawa, maua yanakauka, na dawa waligawa mfuko mmoja mmoja, dawa zilibaki nyingi, lakini ukilala usiku toyo zinaambatana kuloa dawa.
Umewasikia wananchi?
Nimewasikia.
Na wamesema mimi niondoke na wewe. Haya, toa maelezo yako.
Nianze na zoezi la pembejeo. Kwa mfano kwenye kugawa namba. Zoezi la kugawa namba unampatia mkulima, maana tulianza kugawa namba kabla pembejeo hazijafika. Zilipofika kila mkulima alikuwa na namba yake. Ila pia kwenye zoezi la uhakiki kuna baadhi ya wakulima hawakuwepo kwenye mfumo. Kwa hiyo tuliotoa namba wale wakulima hawakuwepo. Tukatoa taarifa ngazi ya wilaya, wakasema wakulima inabidi warudiwe tena kuhakikiwa ambao wale wapo kwenye daftari. Na sababu ya kufanya hivyo, waliogopa kwamba ukimchukua mkulima ambaye hayupo kwenye daftari anaweza kuleta taarifa ambazo sio sahihi. Haya, tukatangaza hivyo, wakulima wengi walikuwepo. Na tulifanya hivyo, tukatuma tena majina, namba zikarudi. Mwengebia aliyosema wakulima wengi hawakuwepo kwenye daftari. Nikawaambia kwamba mimi nilielekezwa kwamba wakulima wa kuhakikiwa ni wale ambao wapo kwenye daftari. Kwa hiyo sababu nyinyi hampo, cha kufanya andikeni, nendeni kwa mtendaji awaandikie barua ya uthibitisho ipitie kwangu nipeleke kwa mratibu wa korosho. Likafanyika hilo na namba zao zikarudi na wakapata pembejeo. Swala la mkulima kwenda chama cha msingi kuchukuliwa dawa ile inatokea. Ile kinachofanyika, tunawasiliana na watu wa bodi, wale wanatuambia hiyo dawa iko sehemu fulani. Tunamwandikia ile barua mkulima, anaenda kule, ile AMCOS inamhudumia, inampa mgao wake ambao amegawiwa.
Ngoja, ngoja, ngoja Manjavila. Maelekezo ya ugawaji wa pembejeo, mkulima anapata pembejeo wapi?
Kwenye chama cha msingi
Kilichoko wapi? Kwenye eneo.
eneo husika.
Ehe, kwa mfano Mwenge, chama chao cha msingi kiko wapi?
Mwenge ziko mbili, kuna Mwenge A na Mwenge B.
Ndazijua. Ehe.
Yote vyama vipo.
Kote kuna vyama, kila mmoja apate kwake.
Hapana, ilikuwa ndani ya kata.
Ndani ya kata vipi? Sasa si kuna vijiji, nimesema kila mwanakijiji anapata wapi?
Ilivyokuwa ukipewa namba ulikuwa unaruhusiwa kuchukua dawa ndani ya kata mara ya kwanza.
Namba anatoa nani?
Namba nilikuwa natoa mimi.
Wewe ndio unatoa namba. Mwananchi sana anajisajili kwenye simu. Alafu anapata majibu yake kwenye simu.
Ndio.
Ndio, si ndio namba yake hiyo?
Na namba ambayo watu wa bodi walizileta
Mfumo huu mkulima Kwanza anakwenda kwa mtendaji wa kijiji ambako kuna daftari. Wewe ni mtendaji wa kijiji, afisa kilimo wa ngazi gani?
Hapana, ni afisa kilimo wa kata.
Mtendaji wa kijiji anawajua wakulima kwenye kijiji chake na anawasajili, na kila mmoja anasajili kwenye mfumo wake na anapewa majibu yeye na namba yake. Kwa namba ya mkulima ni siri. Wewe kwa nini uliwaagiza wakuletee namba wewe?
Sikuagiza waniletee, ila watu wa bodi ya korosho na TANECU walitoa hizo namba walinipa mimi.
Wao sasa kwa nini upewe wewe?
Ni zile sijajua wao
Wao watakiwa wapeleke kiwango cha pembejeo chama cha msingi ambacho kiko kwenye kijiji hicho. Kila mmoja atakwenda pale na namba yake na atahakikiwa kielektroniki. Wewe afisa kilimo ulienda kufanya nini pale?
sikwenda, namba walizileta, naamini kwa Tandahimba kila sehemu walitoa.
Haya, niambie kwa nini wananchi wanakulalamikia wewe?
Sijajua.
Haya, sasa malalamiko ni mengi ya Manjavila. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, si unakamata TAKUKURU? Hebu alifuatilie hili. Kwa hiyo mkamata TAKUKURU wewe na huyu kamanda TAKUKURU upo? Fuatilia hili. Nini anasema huyu? Nini wanasema wananchi? Kosa liko wapi? Lakini zingatia mfumo wetu wa serikali ambao hauwezi kuona namba ya mkulima mtu mwingine kwa sababu hiyo hiyo ambayo Manjavila na anaisema anapata yeye majina namba yeye. Hii inaweza kapelekea wizi mkubwa, na ndio kwa sababu waziri alitambulisha mfumo wa kielektroniki. Kwa hiyo wewe utapata kuhojiwa vizuri zaidi na kamanda TAKUKURU na mzee Alhaji Mufti Alhaji yule atatoa maelezo na wengine watatoa maelezo kwa kamanda TAKUKURU, alafu angalie hiyo kauli ya mimi niondoke na wewe, basi kamanda TAKUKURU ataamua ufanyiwe nini.
Sawa,
Kama una makosa atakuacha, lakini kama ulifanya manjavila mengine utaondoka na yeye.
haina shida.
Tandahimba oye! Mimi nashukuru sana nilitoa nafasi ya kuyasikia haya, na ili mradi Alhaji alipokuja hapa alianza kumtaja mtendaji wetu mkuu wa wilaya kwenye eneo hili, lazima lizingatiwe. Kwenye utambulisho wangu nimesema Tandahimba ndio wilaya inayotegemewa kwa uzalishaji mkubwa wa korosho nchini, na ni korosho bora. Hakuna korosho bora bila ya dawa. Pembejeo dawa ziko za unga, ziko za maji, zote zinahitajika. Na Wizara ya Kilimo imeweka utaratibu mzuri wa kuwafikia wakulima. Mama ana ekari 10 amesajili ana ekari 10, na mahitaji ya dawa ekari 10 lazima yapatikane, na bodi imeshaagiza pembejeo ya kiwango hicho cha wakulima waliojisajili na wanajulikana mpaka wizarani. Mimi nilichojifunza hapa ni kwamba nyie viongozi wenye dhamana kwenye mamlaka zenu mko mbali na hawa wakulima, kwa sababu kama ingekuwa mnakwenda mara kwa mara, sio tu kwa kupitia mikutano mikuu. Mikutano mkuu kwa mwaka mara ngapi? Sio mara moja. Mara moja haitoshi kuwafikia watu wote. Kwa hiyo malalamiko haya utakuta watu hawaelewi, watu hawajui nini kinaendelea. Na ndio kwa sababu mama anasema kuna watu wenu huko wanawaangusha, na wewe umesema tunawaangusha. Sasa kumbe nyie mnaotuangusha wote mnatuangusha. Sasa Mheshimiwa mkuu wa wilaya, haya yanapotokea Tandahimba kama eneo la wazalishaji wakuu, yanaangusha uzalishaji wa zao la korosho nchini. Hizi wilaya nyingine hizi sisi tunalima huko kama vile kuongeza nguvu tu, lakini Tandahimba ndio hasa kitovu cha wakulima wazalishaji, na ni watu wanalima kama utamaduni, lakini ni watu ambao wanalima kama uchumi, na watu wanalima zao la korosho kama sehemu ya maisha yao. Nataka niwaambie muendelee kuiamini serikali yenu, na mimi namkabidhi mkuu wa wilaya aanze kukaa na chama kikuu cha TANECU waeleze mpango wao. Mwenyekiti anasema pembejeo ziko AMCOS, mama analalamika hana pembejeo. Zile ni za nani? Na kwa nini ziko hapo siku zote? Na kwa nini haziende? Leo mwezi wa 8 tunatarajia kufungua msimu mwezi wa 9, mkulima hajapuliza, Ziko pale. Na mama anasema kila siku usiku matoyo yanakatiza vu, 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 vu. Pembejeo mnatoa hapa mnavusha mto Ruvuma. Pembejeo imekuwa biashara ya wachache mlioko madarakani. Tatizo lake tukivaa suti watasema hela zetu, tukiwa na vitambi watasema kitambi chetu. Kwa hiyo mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, ilichukulia serious swala mkulima na pembejeo ambalo rais wetu aliweka mpaka ruzuku ya bilioni 50 ili pembejeo zitoshe, ni muhimu zikatosha. Na ili mradi huko Tandahimba, hapa Tandahimba swala la kilimo cha korosho ndio jambo moto, jambo la kwanza la kulitumikia hilo. La pili ilikuwa ni maji. Haya yote yashafanywa kazi na serikali. Wananchi, serikali yenu imeyafanyia kazi matatizo makubwa mawili: kilimo cha korosho, pembejeo hizo na masoko yake, lakini maji. Haya ndio matatizo makubwa Tandahimba unatakiwa kutegemea kuyasikia. Serikali yenu ya awamu ya sita imetafuta majibu. Serikali hii inayowapenda imetafuta majibu. Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa maelekezo, na ndio kwa sababu mimi niko hapa nampa maelekezo mkuu wa wilaya. Na mkuu wa wilaya usikae ofisini wewe kila siku. Una gari? Ilipo gari? Ndio, hata kama una, mkurugenzi ana magari mengi pale. Chanja mbuga, nenda wila vijijini, sikutana wananchi, na unapokwenda tembea na wakuu wa idara. Na wewe unajua Tandahimba mambo makubwa ni nini, tembea na wakuu wa idara wa mambo hayo, watoe maelezo na usimamie kila siku. Sawa Mheshimiwa mkuu wa wilaya? Kaa na Tandahimba, kutana kwa makao makuu iko Tandahimba. Watu wa Tandahimba hawapaswi kugombana. Makao makuu iko Newala. Si Newala, si hapa hapa tu. Waite tu. Wewe mkuu wa wilaya ita, mwenyekiti njoo hapa. Mwenyekiti unakataa kuita na mkuu wa wilaya.
Na mimi naishi Tandahimba
Na unaishi Tandahimba. Tena huyu anakutembelea asubuhi nyumbani. Majibu yapatikane. Maafisa kilimo hawa, huyu mwenyekiti wa TANECU hawezi kuwashughulikia. Wewe una uwezo wa kuwashughulikia. Kwa hiyo wewe ndio shughulika. Wewe ndio mwenye mamlaka ya wote hawa. Kwa hiyo wananchi, hili nataka tulichukulie serious, na mkuu wa mkoa analisikia hapa, atamfuatilia mkuu wa wilaya kuona kama huku tatizo la uelewa tofauti linapungua. Lile la yule Machakos lile linachukuliwa na TAKUKURU. Nani? Lichapila. Ile ya Lichapila anaitwa nani? Machapila. Manjambila. Basi hilo hilo, huyo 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 wa jina hilo. Lile linashughulikiwa na TAKUKURU, lakini hili linahitaji elimu zaidi. Kwa hiyo mkae leo, mimi nikishamaliza ziara yangu jioni, kesho Jumatatu mkutane ili malize hili. Natuletea dosari. Uelewa wa wakulima kwa serikali unakuwa tofauti, kumbe serikali ina mipango zaidi, lakini huku chini kama ulivyosema wewe. Sawa bwana? Haya, asante. Kwa hiyo hili litashughulikiwa sasa. Mheshimiwa Mwenyekiti, mwongozo wako mzuri sana. Na hiyo uliyosema kwamba maafisa kilimo wanatuangusha. Hii hatuwezi kukubaliana nayo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, shughulikia hili.